Kusema maneno ya kikubwa kwa wakubwa, matusi hayo, matusi hayo, michezo ya kitoto kucheza kwa wakubwa,
Mama yako ameenda wapi?
Sijui alikokoenda. Alinipata tu hapa na mimi nikamwona akatoka akaenda zake. Ni kama ameenda sokoni.
Mwanangu, mbona leo waonekana una furaha?
Ye baba.
Maneno weka kichwani, shika na ushikilie tamaduni zetu
Sure. Baba, naona hapa hivi mambo ishakuwa tofauti sana.
na mila za kwetu.
Mimi nilikuwa nimezoea sana kukaa na mpenzi wangu, ila sasa nimempandisha gari. Mimi naona upweke unanipiga tena. Baba, mahali mpenzi wangu yupo mle mjini, mimi sijui kama yuko salama. Lakini baba, acha nikuulize swali. Kwani tofauti wa mpenzi wangu na wasichana wa huku ni nini? Juu mimi naona kama ni kuvaa wanavalia sawa, tabia tu peke yake, kwani kwenda shamba ni lazima akue?
Mwanangu, mimi ni babako na mimi ndo nilikuwa na stahiki kukupa masharti wewe na mke wako. Ulikuwa umekuja naye kupata baraka za babako. Kuliendaje unampandisha mke wako gari bila kuniambia mimi wala mamako? Unajichukulia uamuzi wewe mwenyewe, ilhali tambua umekuja kwa babako ndo mwenye kukupa baraka. Mwanangu, unatarajia nitakupa baraka zipi kama hujanisikiza mimi babako? Unamchukua mke wako unamtoa hapo unampeleka mjini bila ruksa yangu.
Baba, ogopa sana kuchukua zawadi ya nguo kwa mtu aliyeuchi. Wacha nikwambie kitu moja baba yangu. Mimi nilikuwa nimekuja kuchukua baraka ya mpenzi wangu na mimi, ila tulifika huku mambo ambayo mnazungumza ni tofauti sana na hicho kilikuwa kimetuleta humu. Ulikuwa unataka mpenzi wangu afanyeje baba? Wacha nikwambie kitu moja baba yangu. Mimi kama ni baraka zenu ndo zinamfanya basi mtese mpenzi wangu, mimi siyakubali hayo. Wakati wa ukoloni uliisha, wazungu walirudi Ulaya ili ukoloni uishe. Sasa nyinyi mmerudi humu tena mnaleta ukoloni. Baba, mimi siwezi kukubali hayo. Na mimi pia napanga very soon kurudi mjini.
Mwanangu, nikuulize, hayo yote unaniambia mimi babako?
Ni wewe baba nakuambia, juu mimi naona nyinyi kama mmekosa, hata nyinyi pia hamna heshima kwa watoto wenu.
Unakosa kuniheshimu pia mimi babako?
Nyinyi wenyewe ndio mmejifanya hamnakosa heshima.
Unataka kuniletea maisha yenye ya mjini huku hivi. Mwanangu, mnajutia.
Wanakuja hapa, babako si anamchukia. Hey, kijana yu.
Hey, unafika hata utuongeleshi.
Mwanangu, njoo uketi hapa baba.
Hey, mami, si anajisikia siku hizi. Hakuna.
Mwanangu wa pekee. Na mimi mama. Sister yako kuhusu yule kijana huwa anakuja hapa.
Ni rafiki wangu anaitwa Ben, hata ameniambia anakuja.
Yule kijana anatoka wapi?
Anatoka Moshi.
Oh. Mama, mama, leo baba kwani anarudi saa ngapi?
Wewe naachana na baba, baba hata mistaki akuje.
Atarudi tu masaa yake.
Ah, vipi Jonte?
Fresh fresh.
Shikamoo mama.
Karibu keti rafiki yangu.
Nashukuru John.
Kaa chini.
Matusi hayo.
Ndio dada yangu mwenye nilikuwa nakwambia ndio mkubwa kwetu. Ndio huyu. Anaitwa Masi, namfuata. Na huyu ndio mama yetu mzazi.
Okay, asante sana John. Masi, mi naitwa Ben. Kwa kweli wapendeza. Natokea Moshi. John ni rafiki yangu, tumekuwa naye kwa muda sasa, na mara kwa mara huwa tunatembeleana.
Ingawaje sijui babako ana shida gani. Huwa nadhani urafiki wetu na John ni kwa sababu uhusiano mzuri sio kuanzia, sio leo tu bali kwa muda mrefu.
Na ushikilie na tamaduni zetu na mila za kwetu. Kwani we mwana wa nani? Yafundwa kwenu umekosa
Itabidi tuende tumwangalie. Kuna fomu mpya imetokea sasa, inafaa tuende tumchukue. Twende.
Wazi kimoja sisi.
Achana na huyo madenge wake huko ameparara huko. Ora, tumefika hapa tuangalie uchali kama hako. Kwa Kioro.
Eh.
Kioro kuja kidogo hapa kuna kitu. Ora chali hapa vipi tu?
Inakuwaje?
Kuna mambo tumeamua tukushirikishe kidogo.
Mambo gani hayo?
Unakumbuka ule mrembo wako huyo, achana na yeye, kuna mambo safi tunataka tukuonyeshe.
Mambo yani clean mali
Kuna
Ati mnataka niende,
safi.
mamsi msafi.
mnataka mimi nitoke hapa niende na nyinyi?
Yeah.
Wachana na ile mambo yako hapo ina.
Sawa, kiasi, wacha nimjulishe baba alafu basi naja.
Sawa.
Baba, nimepata marafiki zangu hapa hivi, wananiita wananiambia wanataka niende naye. Wacha nifike humo mara moja, then ndarejea magedha.
Sasa mwanangu, hao ndo watu ambao unastahili utembee na wao. Watakufunza wanawake wazuri wenye tabia ambazo mimi napenda.
Eh? Yaani baba hadi sasa hivi bado unapingana bado ati mke wangu si mzuri. Wananifunza.
Huyo mke wako simpendi hata nini.
Ah, baba. Baba, lakini acha nikwambie kitu moja. Mimi hakuna kitu nafundishwa.
Cha kwanza tumeshindana naye ni kufuata maamuzi.
Ora chali hapa sasa, twende tuonyeshe mambo ile safi umeona.
Hello, mko hapo kwenye mlikuwa na ule boyota wako? Okay, tumefika tunakaa.
Si tuko hapa kwenyewe, tuko bezi kwenyewe, tumewangoja.
Kwenda uchi ukweni,
Changamka kidogo, harakisha usichelewe.
Kutopita jandoni,
Kuna mdenge mpya hapa tunataka tukupatie. Achana na ule mamsi wako wa Kilima Town nini.
chakope machoni,
Ah, bana.
Huyo mamsi wako anavaa vitu ambazo hakuna.
Wewe sikiliza.
Ngoja uone, anapita ndizo ambazo sizo huyo.
We, hapana. Mimi kama kuna kitu moja sitaki mniambie ni
Ukibishana hapa nayo, kataa uone.
Amnaweza mnashinda mkiongea hapana, mpenzi wangu mimi ako sawa, unaona?
Kataa uone. Kataa. Mpenzi wako nini? Mpenzi wako katupwa.
Mimi mpenzi wangu ako sawa.
Saizi saizi kwa
Nyinyi fanyeni hivi, kama nyinyi mnataka maneno ya wapenzi wenu, nyinyi endeleeni. Mimi sitaki mambo ya mpenzi huku.
utakubali, utakataa.
Nyinyi ni ushamba ndo, nyinyi ushamba ndo mko nao.
Unakataa, unakubali. Utakataa.
Nyinyi ushamba.
Ushamba kati ya sisi.
Unasikia?
Acha tukwambie wewe denge wako anakuja saizi hapa tunakupa rachali huyo mdenge wako mpya anakuja, tunakuja kukuonyesha mamsi mpya.
Hapana, mimi mapenzi wangu. Kwanza naona ndio hao.
Hata ndio washa. Ndio sasa ndio mama msi nini yela kidogo. Ngoja mamsi. Ai. Mali safi ya kwangu hii. Ora. Ish ish ish. Kijana sasa mamsi hapa.
Oh, niaje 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 niaje. Niaje niaje niaje.
Ora hapa. Ora chali mali safi hiyo.
Hey, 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 hey.
Mamsi huyo ashafika huyo.
Manzi kunywa na straw.
Ora mamsi hapa nataka nikupeleke kule mambele mbele huko, hakuna mtu atajua mi nani hapa.
Walai, sina kupenda, cheki vile uko, cheki tu mahaga. Ah, asante.
Nakupenda tu sana.
Usinishike nini unanishika?
Kihorro, shida iko wapi? Ona wenzetu huku.
Sasa unanishika shika nini wewe? Ah.
Kwani shida iko nini?
Kwani unatakaje?
Kwani umepata mwingine?
Mimi niko na mpenzi already, ni nini wewe?
Si ungeniambia Zazila, ona wenzangu huku.
Eh, mimi niko na mpenzi na mimi sitaki mpenzi humu. We, na nimekukatasha mimi usishinde ukinishika shika hapa hivi.
Ora hapa mamsi hapa.
Awaisha uko jani stingy, utaniambia nini?
Wote mko na ushamba na mnashinda mkiniambia ambia.
Wewe kwenda huko.
Ora we nini wewe atakwenda?
Huko. Ah, mimi niko na ushamba yani.
Wewe mchizi.
Ushamba tu ndio mwajaa unacheki yani.
Wewe mwanamke heri mwanamke.
Hapa kini huko mimi nimekasirika yani. Baba! Baba! Baba!
Ndio shambani.
Baba! Nina jambo.
Lipi mwanangu?
Baba, mimi kuna kitu inanisumbua humu.
Hebu nieleze nikusikize.
Kama hao marafiki zangu ambao wamekuja hapa, wamefika hapa hivyo wakanichukua vizuri. Kufika humo, wanionyesha msichana ambao ananishinikiza nimpende ambao si chaguo langu baba. Baba, lakini hiyo sipendi. Nini baba inaendelea humu?
Wanawake wa huku ndo mwanangu nastahili ukaoe. Mwanamke wa huku maadili yake ni mema, hata kama sijamuona huyo msichana, lakini huyo anastahili ukuwe na yeye.
Baba, sasa hilo ndo nasikia ni kukosa maarifa na hata kukosa heshima. Hiyo sio hekima, acha nikwambie baba. Moyo ndo unachagua baba. Kwa nini mnataka kunilazimisha vitu ambavyo asivitaki? Ah.
Mwanangu, siku zote ukimchia mwenye akili Katu hautaweza kuvuta ujinga wako.